Wakili mmoja mjini Eldoret sasa amedai kwamba kulikuwa na njama ya kumuua mke wa kwanza wa aliyekuwa mbunge mteule wa chama cha KANU marehemu Mark Too. Wakili huyo Simon Lilan amesema yuko radhi kuelezea idara husika endapo atahitajika kufanya hivyo. Familia ya Mark Too hata hivyo imejitenga na madai hayo.
Iko watu wanaeneza uvumi ya kwamba ati ndugu yetu alikula sumu. Tafadhalini jameni, mungoje kutoka kwetu. Haraka ya nini? Tuko na wanakamati hapa, tuko na wakubwa wa serikali, so mtungoje mpaka mtupatie nafasi tujipange, tujue ni nini. Mimi ni ndugu yake na mimi nasema tafadhalini, kina Lilan, mnajisema ya kwamba hata sisi ni ndugu yenu, lakini we don't know you. Tafadhali utuaje, na wengine wanatarajia kufanya hivyo, mtuaje. Na hatutaki maneno mingi, wacha tushike ndugu yetu na roho moja, na watu wetu wa Kenya wale wanapenda yeye, tuwaje, wale wataki yeye waje na sisi.
Kwa familia ya mtu wenye wamepoteza mtu wao ama wamepoteza baba wao, haifai hata kidogo mtu yeyote ama mtu unajiita sijui unajiita wakili ya boma hii ama unajiita sijui relative ya boma hii kuenda kuongea matamshi mbaya ama kuongea mambo yenye hauna ukweli. Mimi nataka nikane na nimweleze huyo wakili Lilan. Nafikiri huyu Lilan apimwe akili kwanza yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sidhani kama ako timamu.
I told you I am Mark Too's lawyer and he is a relative. I am Mark Too's lawyer and I am speaking as a Nandi leader. I told you why I am speaking, because many of our people have been eliminated in that manner.